Kikao
Cha kamati kuu.
Wababa kikao.
Cha kamati kuu.
Noma sana, noma sana.
Kaja kusanuka mwishoni kwamba anatakiwa naye
aseme achangie chochote.
Bwana kaja kusanuka hapo mwishoni. Lakini at least ameweza kujitahidi, wengine huwa wanapiga piga kimya. Anyway, ni kikao cha kamati kuu ya burudani ambapo huwa tunakuwa na wadau ama wasanii hivi kujadili vitu ambavyo aidha vituvushe iliyofunza kwa wengine, aidha hao ambao tunapiga nao kikao atupige ngumi au sisi tuwapige ngumi
au watukimbize au sisi tuwakimbize.
au watukimbize
Ni kwa namna yoyote ile.
Bwana we.
Ila tu ni fresh.
Bwana unamwona huyo jamaa hapa? Mara yangu ya mwisho kukutana naye uso kwa uso ni miaka, imagine. Hebu Unaweza ukahisi.
Nivute picha. Kuishi inawezekana itakuwa 2000 kama sio na 12 hivi. Basi 13. Oya jamani, ndani ya studio ni ndugu waliopoteana kwa muda mrefu sana.
Wanalia.
Na sisi
Wanalia.
Tumewakutanisha. Ndugu wa muda mrefu sana.
I say kweli
Bwana.
Yeah.
Huyu jamaa mimi sijamuona miaka 8 iliyopita.
Miaka 8.
Yeah, yani sijamuona miaka 8 iliyopita.
By the way mbwa.
Uso kwa uso.
By the way, Hii ni surprise ya wababa.
lakini mitandaoni namuona.
Hii ni special kwa wababa.
Yeah,
kwa sababu wababa hakutarajia kuona kwamba angekutana na Walter Chilambo leo hii hapa.
Bwana mtumishi, karibu.
Asante Bwana Yesu asifiwe bwana.
Mbwa jibu bwana, wewe ndo kiongozi wangu.
Jamani, tuko kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani, tuko na Walter Chilambo lakini pia tuko na wababa.
Ndio.
Hawa wote wamewahi kupita kwenye BSS.
Yeah.
Na kufanya yao kule.
Tunaita XBSS.
Yes, wengine wanaweza wakawa wanaingia kwenye BSS wakiwa bado wanajitafuta sana.
Yeah.
Lakini kuna wengine ambao wanaingia kwenye BSS kwamba tayari wenyewe wameshawiva, unajua eh? Hayo yote yanawezekana Sasa leo hii ambacho tunajaribu kukiongea hapa pamoja na mambo mengine mengi tutakayozungumza, tunataka kuangalia mbali na kutoa platforms, BSS ina mchango gani kwao hawa hapa kibiashara?
kabisa. Yeah.
Maana unajua hatuwezi kumzungumzia Jumanne Idi, hatuko naye.
Yeah.
Sijui na nani Sarafina, hatuko naye. Wababa na Walter Chilambo, BSS imekuwa ina mchango gani kwenu kibiashara pamoja na platform nyingine ambazo mmeshazipata? Walter Chilambo alifanya sana mziki wa kidunia, mwishoni akaona huku mito bolango liko huku. Kwanza bwana tumpongeze.
Yeah, bana, hongera sana bwana Walter.
Nashukuru sana, nashukuru.
Huo upande alioenda.
Yeah.
Imagine eti sasa hivi Walter Chilambo akiwa anaimba ngoma zake za injili zile. Kuna wengine wanalia kabisa. Yaani wanajiona wako karibu na Yesu huyu hapa.
Yeah, anawagusa sana.
Eti. Sasa mimi nikikaaga, yani mimi ndio nakaa nashika na tama kabisa. Duniani hapa nako kuna mengi.
Yeah, ni maisha unajua kila mtu ana nafasi yake.
Bana.
Yeah, na hiyo ni nafasi.
Lakini pamoja na hicho, kingine kizuri ni kwamba Walter amekuwa akifanya muziki fulani ambao huwezi kujua huu ni wa upande wa dini gani, yani kama yuko katikati.
Yeah.
Ndio maana juzi nikanakwambia unakuta Walter Chilambo anamshirikisha Juma ambaye ni Muislamu, alafu anapiga ngoma moja, alafu inakuwa ni kwa ajili ya watu wote.
Ngoma kubwa.
Success, au sio?
Yes.
Yeah.
So ni kitu kizuri sana.
Naam.
Karibuni sana jamani. BSS imewasaidia vipi kibiashara? Yani sio kuwasaidia kwa sababu sio kazi yao.
Mpo, lakini hapo umezungumza kuna era mbili. Ya Walter, alafu kuna ya wababa.
Yani si yote ni BSS.
Of course.
As long as wamepitia pale.
Kabisa.
Yeah.
Labda inaweza ikawa ndio hiyo nasema imetoa platform, maana BSS pia haitoi platform ya yani zaidi ya kukufunda, kukupandisha pale. Baada ya pale wewe watokee watu wengine wakushike mkono, Mtajua mwenyewe.
utajua mwenyewe. Yeah.
Sasa wengine wakiwa mule unakutana mfano na msanii yule alikuwa ni mhudumu wa baa ile pale inaitwa nini nini, yeye akawa anahudumia, lengo lake likawa kwamba hii baa anahudumia lazima watakuja wadau tu wa muziki, wataniona na watanisaidia. Mtu anaingia huko. Lakini wengine wamepita BSS. Wakipita BSS mtu mwingine anasema da, Labda baada ya hapa mimi kibiashara nitakuwa niko poa.
Yeah.
Yaani muziki tunajaribu kuangalia zaidi ya platform ya kusababisha wababa wa Tanzania wakujue kupitia BSS wakakujua. Je, BSS ina mchango gani kwako kibiashara?
Kwa sababu after all this is a business.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa upande wangu imenipa nafasi kubwa sana kwenye biashara yangu ya muziki. Kuanzia kwenye studio recordings, hata kwenye management ambayo ina support kazi zangu, lakini pia vile vile imenitengenezea brand ya kufanya vitu vingine nje ya muziki. Yani biashara zingine tofauti na muziki kupitia lile jina la Wababa.
Yeah.
Lakini hiyo Wababa tumeishape nikiwa BSS. Kwa sababu wakati naingia hapa kuna mtu alikuwa ananijua. Lakini kupitia BSS imenitengenezea mazingira mazuri kibiashara, ndio maana mpaka leo bado napambana.
Okay, kule mnapokuwa, by the way, mlivyokuwa kule kuna elimu yote ambayo mlikuwa mnapatiwa ambayo jamani sasa hapa mkitoboa mkifika mtaani kuna moja mbili tatu ambayo hii itakutengeneza wewe kuweza kuingia kwenye ushindani, kwa sababu huku tayari kuna watu washakutana na vitu vingi, umeelewa? Sasa wewe unakuwa unaingia au unadandia train ambayo tayari ishakolea moto wake. Je, wanawapa tips maybe mkifika kule kuna njia za kufanya, maybe mtafanya hivi mtanufaika kibiashara?
Yeah, kwanza kitu ambacho tunafanyiwa pale kuna kitu kama mentorship kwanza, ambayo inamjenga mwanamuziki kujijua kwamba sasa mimi ni mtu wa watu ambaye pia ni kioo vile vile. Lakini pia inamtengenezea kuitambua thamani ya kile ambacho alichonacho. Kuna hiyo elimu tunayo pia, licha ya masomo ya ule muziki wenyewe tunaosoma pale, lakini pia kwenye biashara huwa tunajengwa kwamba biashara inahitaji hii, wewe ukiwa kama mwanamuziki unatakiwa uwe hivi, uwe hivi, na ushindani upo hivi, ili ukae sawa kwenye ushindani, zingatia hichi hichi na hichi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho tulikuwa tukijengwa tukiwa kule,
ambapo wengi wenu huwa mnafeli. Kwa sababu mi nikiangalia kwenye game watu ambao wamezaliwa au wametengenezwa kutoka BSS ku compete na watu ambao wako kwenye game waga ni kitu kigumu sana. Wapi kuna kuoga ni changamoto? Kwa nini tunakuoga tunashindwa kuiona hiyo consistency ya nyinyi kuweza kufanya vizuri kwenye game?
Unajua katika hilo swala
Na naomba tusaidiane. Oya Walter, mjaja kwenye interview. So sio mpaka uitwe jina. Hata brother hapa tujatambua hata jina lako hatujakuuliza.
Naitwa Allen Tracks bwana.
Unaitwa?
Producer Allen Tracks.
Ni producer.
Producer, yeah.
Yes, wewe pia ni observer, ni kama sisi tumeona hayo mambo yakiwa yanaendelea. So ukiona unatakiwa kuchangia chochote, Unabidi uingie.
Yes.
Hata ukihisi unaweza ukakaa hapa. Njoo nitoe mimi nikae hapa. Yani hatujaitana kwenye interview hapa.
Sawa.
Tunazungumza. Tuendelee wa baba.
Yeah, kwa hiyo kwa upande wangu au kwa
Very soon natafuta mwanamke pia msanii namuita wa mama, naye itakuwa
nilionaga wengine walishaji design wanaitwa bibi.
Wa bibi.
Yeah, kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema pia hii ni dream. Unajua mwisho wa siku kwamba sisi tunaenda kuomba jukwaa kwa ajili ya kuonyesha vile vitu ambavyo tunavyo. Lakini nirejee tu kutoka kwa Brother Sogi pale. Alisema kuna mtu mwingine anakuwa tayari ashaiva anavyoingia kwenye kila anachokwenda kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wengine mimi naweza nikasema anaenda tu kwenda kupima kipaji chake, lakini sio kwamba nakwenda kwa ajili ya kubrand biashara yangu.
Yeah.
Hawa watu kama wale mara nyingi wakitoka mle kidogo huwaga wanapata mawenge wanapoingia kwenye soko la mtaa sasa. Na ndio wengi wao unakutaga wanasuasua na nini.
Lakini mpaka wanapotea kabisa.
Lakini kwa mtu ambaye ameingia pale ikiwa anajua kabisa kwamba nina hatua fulani, baada ya pale kuna kitu nitafanya. Wengi wao wanafanya vizuri. Hata ndugu yangu Walter Chilambo nafikiri ni mmoja wa wasanii wa mfano. Kuna brother nakumbuka Kala Jeremiah alikuwepo, kulikuwa na kina Baby Madaha, walikuwepo watu kibao tu kama kina Kayumba nao pia wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo wale ndio watu ambao mimi nadhani wanaelewa kitu gani ambacho walikuwa wanakiota kabla.
Lakini pia ukumbuke pia si kila mtu ni anaweza kucreate kitu.
Yeah.
Kuna mtu mwingine anaingia pale lakini unajua pale tulikuwa tuna copy nyimbo za watu.
Yeah, sure.
Hizo tunaweza tukaperform vizuri sana hata bafuni, tunajua hizo tuna perform vizuri. Pale unaenda una sauti nzuri, unaweza kuimba vizuri, utapiga gita mkwara kibao. Sasa kutoka hapo kuja mtaani kufanya creativity yako, sasa watu wakipende kitu chako, ndo shughuli inaanzia hapo pia.
Yeah.
Kuna mtu mwingine sio mwandishi mzuri, hawezi kucreate melody. Zile zote tumezikuta zishapendwa, ndio maana tunaziperform. Sasa hilo pia nalo linaweza likawa kikwazo pia. Kwa hiyo mtu anaweza kashinda namba moja, lakini kama hawezi, sio mwandishi mzuri, hapendi kujifunza, hataki kuangalia wenzao wanafanya nini, Hawezi, ameshalizika na ile pesa aliyopata, anaona ndio maana huwezi kuona.
Yeah.
Lakini wapambanaji ambao waliingia pale kwa hasira, wanajua wanachokitafuta, wanatamani maisha yao yasimame kwa sababu ya sanaa, utaona wanasimama kila siku.
Mpwa, kwani connection ya watu kutoka BSS kama hivyo kwenye vyanzo vingine kama hivyo kutafuta vipaji na wasanii ambao wako kwenye mainstream uwaga inatengenezwaje? Yaani wewe like Mpwa ashakutafuta mtu bwana, kidogo wewe ni legend bwana, hebu kuna moja mbili tatu, hebu nielekeze au nini? Kuna namna hiyo inatokeaga hiyo connection?
Unajua kwa muziki
au mpaka uwe jaji?
Labda unajua kwanza wale wakiwa kwenye hayo mashindano, maana BSS ni mfano yako mashindano mengine,
Kabisa.
Yeah.
wakiwa kwenye yale mashindano unakuta wanatengeneza bondo wao kwa wao. Kwa hiyo unachoona kingine ambacho wanafeli baada ya pale, ile bondi yao wanaendelea nayo ile ile, hawatoki nje ya ule mfumo.
Yeah.
Ninavyokuambia 2015 leo hii nisingekuwa naongea hivi, namjua Walter Chilambo, namfuatilia
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah.
kama nisingekaa naye mwezi mzima. 2015 tumekutana kwenye makampeni.
Yes.
Kwa hiyo ule mwezi mzima niliokaa naye nilijua umahiri wake ni upi,
Yeah.
Yes.
udhaifu wake ni upi, nikamchukulia kama mdogo wangu, tena mdogo wangu pendwa kabisa.
Yes.
Yeah.
Kabisa, yes.
Umeelewa sijui?
Yeah.
So kutoka nje ya lile box ulilopo kujiongeza huwa inasaidia sana.
Huwa ni yeah. Kwa wengine huwa inashindwa.
Lakini wengi yani unakuta maana ile BSS nadhani wanakaga pamoja muda mrefu.
Yes, kambini.
Kwa yule muda mrefu wanaokaa wanahisi kwamba life ndio imeishia pale.
Yes.
Lakini life iko MJ Records, life ipo kwa Liza, life ipo kwa Dupi.
Ni kama watoto wa chuo wanavyofikiria kwamba yaani kutoka wewe kutoka hostel unaingia kwenye shuttle, unaingia una boom fulani la kutosha,
Boom fulani limepigwa.
Lakini pia mimi nafikiri kuna kitu ambacho maybe hatujakiangalia sana.
unaona? Yeah.
Unajua wengi wanakuwa wanaenda pale, anakuwa anawaza labda kwamba hapa inabidi nifanye juu chini nishinde.
Yeah.
Yaani anawaza hicho kitu kwanza kwamba hapa mimi lazima, anaiwaza tu ile spotlight kwamba nishinde.
Yeah.
Hawazi kwamba hapa ni moja ya platform ambayo maybe inaweza ikanisaidia nikakua kisanaa.
Yeah.
Umeona? Kwa sasa unakuta mtu let's say kwa bahati mbaya, kwa sababu sio lazima wote washinde. Labda akashindwa kwa mshindi wa kwanza. Ile kitu cha kwanza inakuwa imeshamharibu kisaikolojia kwamba da, nimesha fail hapa. Au sasa unaweza kushangaa akawa ameshinda akaona da, sasa mimi ndo nimetoboa. Yani mimi ndo nishaweza, kwa hiyo yani nyinyi hamwezi mkamwambia kitu chochote, unajua mimi
Yaani nyewe wengine hamwezi kumshauri kitu.
Yeah.
nishatoboa, nishapita kule, unamjua salama wewe. Ndo amenikubali, ndo nimepita.
Yeah, huwezi niambia kitu.
Kwa hiyo huwezi uniambia kitu.
Aya, talking about connections pia na wasanii. Walter, umekuwa na connection na Jux kwa muda mrefu sana. Mimi kuna baadhi ya ngoma za Jux nikisikia nasikia hii sauti si Chilambo huyu. Kwenye back vocal fulani hivi.
Yeah, kweli kweli. Kweli.
Hebu tuambie experience kidogo ya kuwa karibu na msanii kama Jux, faida yake kibiashara pia.
Kwanza yule ujue ni mfanyabiashara. Ni mfanyabiashara na anajitambua sana. Yaani mimi nimekuwa naye almost 10 years sasa hivi kwa urafiki, tumekuwa karibu sana, tunatembeleana nyumbani, tukiumwa nini shida za hapa na pale, unajua zile urafiki.
Yeah.
Kwa tumeshibana sana kiasi kwamba inafikiaga hatua kuna nyimbo nyingi sana ambazo hata nimeshaziandika ambazo ni za kwake.
Yeah.
Nimeziandika nyimbo nyingi sana ambazo zimefanya vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya huo ukaribu wetu. Watu wengine wananiambiaga kwa nini ufanye na watu wengine lakini ni huyo.
Yeah.
Nafikiri kwa sababu ya ule ukaribu wetu. Tumekuwa karibu sana mbali tu na muziki tumekuwa karibu. So ni kweli kabisa nimepata experience kubwa kwa sababu yule anajua muziki pia, nimemkuta anafanya muziki, amekuwa na experience kubwa, amefanya na watu wakubwa, amesafiri nchi nyingi pia.
Yeah.
So unaweza ukaona hapo naweza nikapata matunda fulani kutokea kwake. Nikiwa nataka kufanya jambo langu lazima nitamshirikisha kwamba bro, hapa tunafanyaje?
Yeah.
Mimi na hiki kitu, hebu nishauri, nikitoa nifanye nini? Video zangu zile za aina gani? Hebu utazama video hii nimefanya. Ah, wote bana, hii imekaa ovyo, hebu fanye kitu fulani. Fanya kitu tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo amekuwa rafiki yangu, amekuwa mshauri, tumekuwa tunaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana unaona hata nguvu yangu nyingine ya kusustain labda kwa sababu ya hao marafiki kama hao. Yes.
Mbwa, una expect kwamba kwa ukaribu wa Walter na Jux, Walter finally akaamua akimbilie upande wa pili?
Haiwezekani.
Unajua alishakuwa kwenye huo
Yaani mwanao kabisa yani.
Haiwezekani, yani haiwezekani.
alishakuwa kwenye huo upande. Walter mwanzoni si alikuwa imbi hizi za alikuwa imbi hizi za Injili.
Kabisa, yes.
Yeah.
Kwa hiyo alishakuwa kwenye upande wa Bongo Flava kikawaida. Baadaye akaona ngoja niende huko kwa Mungu. Najua anajitengenezea nafasi kwamba eti yeye siku ya mwisho, siku ya mwisho moto ukinizio, jamani, mimi Walter ni mshikaji wangu namjua.
Aende mbinguni peke yake.
Unaona bana. So mimi nadhani upande aliopo kwake pia ni sahihi kwa sababu
Yeah.
Yes.
Of course.
tunahitaji muziki ni sawa sana kama sinia la biriani ama wanaita kisinia siku hizi.
Kabisa. Yes, kabisa.
Yeah.
Yaani kwamba kuna kila aina ya msosi. Lazima tule reggae, tule hip hop, tule bolingo, tule taarab, tule muziki wa injili, tule kaswida, tule chochote ambacho kinaweza kutuongezea siku basi sisi tukile.
Yeah.
Naam.
Si tuwe nacho.
Kwa hiyo kina nini? Anyway, tujue Walter, wakati huko ndani ya BSS unafanya, ulikuwa unajiona ipo siku ungekuja kuimba nyimbo hizi ambazo unaimba sasa hivi?
Naam. Ndio. Kiukweli sikuwa najiona kabisa, ndugu yangu yule pale ni shahidi kabisa. Yaani sikuwa najiona kabisa kama nitakuja kuimba nyimbo hizi za Injili. Kabisa, yani for sure sikuwa najiona huko kwa sababu nilikuwa natamani huo muziki kwanza, mbona ufanye, nilikuwa natamani nifike hata tu sehemu hata wanijue tu, kwa sababu mimi sikuwa nategemea kabisa ninaweza nikawa mshindi. Yaani wa baba yuko hapa ana experience na hii kitu.
Yeah.
Sikuwa nategemea kabisa. Yaani haikuwa, yani huo mpango mimi sikuuona kabisa. Yaani na sidhani kama kuna mtu yote alikuwa na mpango kuona kama wote atakuwa mshindi.
Yeah.
Kwa sababu washindi walikuwa ni hawa hapa, walikuwa wanaonekana kabisa.
Yeah.
Which is wote sisi tuliinuka kama washindi.
Yeah.
Huyu hapa shahidi.
Naam.
Shahidi ni huyu hapa. Kwa hiyo mimi sikuonekana kabisa katika hilo kundi. Nilikuwa na kura chache, nilikuwa na kila kitu kichache na sikufikiria mimi kuja kufanya muziki wa Injili.
Yeah. Yeah.
So lakini ambapo kuna kusudi la Mungu huwezi tena kuliescape.
Ni kweli, ni kweli.
Nilifanya huku nikaona matunda yake. Brother hapa tulikutana kwenye makampeni, kwenye mashow makubwa yote, na mimi pia nilikuwepo, nilikuwa napata hiyo nafasi.
Yeah.
Kwa nime experience vitu vingi, so nimeona faida, nimeona na hasara zake. Lakini pia mimi nilikuwa so mtu wa hivyo, yani mimi so mtu wa
Hiyo kupati pati mitungi.
yani kuna mambo mimi nilikuwa siku hivyo, yani niko tu hivi. So nikamwomba Mungu na anichagulie njia sahihi ambayo nitakuwa comfortable.
Yeah.
Yes.
Ni
Tunatambua muziki unaofanya pia ni muziki wa huduma, lakini kwa sasa hivi umekuwa pia ni muziki wa biashara.
Kabisa.
Kwa sababu hata ukipata ma viewers na nini, hela tunapata YouTube huko, tunatoa ma album kama sasa hivi I'm Blessed na inaenda.
Of course, hela inaingia, yeah. Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Yes.
Tupe tu siri mpaka sasa hivi I'm Blessed inaendaje?
Kiukweli inaenda vizuri sana.
Inaenda vizuri.
Inaenda vizuri na tangu tumeachia imekuwa na speed, lakini pia target yangu ya kufanya na Jux na nafikiri matunda yake nimeyaona kwa uharaka zaidi, kwa sababu nilikuwa na target, unajua unapokuwa huku pia tunakuwa tuna target, watu wanaweza kuchukulia tofauti kwamba huyu amfanyaje na mtu wa Bongo Flava, lakini mimi ninayejua Injili na inataka nini, so mimi namtanguliza Mungu sana. Nikijua tumemweka Mungu mbele, yani dini zetu ni kitu kingine kabisa.
Yeah.
Yes, tunatakiwa tumsimamishe Mungu kwa ajili ya watu wetu. So mimi nilipambana nikaona hapa nitafute mtu ambaye ataongeza chachu, ataongeza kitu kwa kijana ambaye mimi namtarget. Ehe, ili wimbo huo ukamfariji. So ndo maana nikamshirikisha Jux na alifurahia sana hilo wazo. Akaniambia, da mwanangu haitaleta shida huko. Nikamwambia hapana, sisi tunamtegemea Mungu wote. Wewe tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu, yes.
Yeah.
Hebu tuachane na hizi dini, sio dini gani, sio no. Tumsimamishe Mungu kwa ajili ya kuokoa watu ambao wako mtaani.
Yeah.
Yes, na matokeo ni makubwa, nafikiri unaona sasa hizi sisi kwenye Injili huku kukaa kwenye trending ukakaa wiki nzima uko ndani ya top 10 pale. Sasa hizi niko namba 2 Tanzania nzima. Kuna magwiji pale wenye namba zao wamekaa, ndugu yangu, sio kitu rahisi.
Da.
Yeah.
Kabisa.
Yeah, so unaona ile target ambayo nilikuwa nimetarget, nafikiri goal nimeanza kuziona na nazishuhudia zinafanya vizuri.
Oh.
Yes.
Jamani, tuko hapa, hii inaitwa The Industry ya 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Yeah.
Tuko live pia kwenye YouTube channel ya Mjini FM, nenda katuone. Tuko pamoja na Wababa pamoja na Walter Chilambo.
Yeah.
Producer nani jina linanitoka?
Tracks.
Tracks.
Yeah.
Producer na mikwara, yani jina lake tulishakaa kwenye ngoma.
Mdundo
Tracks.
Tracks.
Noma sana. Tuko hapo live, lakini pia tuandikie chochote kupitia WhatsApp namba 0683925925.
925.
Mambo vipi? Tuko pamoja sana na show na ukubali mno. Huyu anaitwa Nauria, yuko pande za Fuoni, anasema wasanii wanaokubali waambieni wakaze buti, watafika mbali hapo walipo.
Safi.
Amen. Asante sana. Nashukuru sana.
Lakini huyu anasema Dula kutoka TMK Kakasogi, wa baba ni msanii mkali sana, napenda kazi zake.
Yes.
Kaandika
Shukran, shukran
Yeah.
hivyo.
sana.
Lakini pia unaweza ukatuandikia chochote kupitia YouTube na sisi tukatambaa nacho.
Yeah.
Tuko tunazungumza kuhusiana na hawa ambao wamewahi kupita kwenye mikono ya BSS, walifaidika nini kibiashara? Yaani baada ya pale biashara yao ya muziki inaendaje?
Yeah. Imekuwaje? Kwa sababu target sasa hivi sisi ni biashara.
Of course.
Bwana, muziki umechange.
Grammy imetambua Bongo Flava sasa hivi kwenye category zao.
Sure. Yeah.
Yes. No.
Maanake na sisi inabidi Fursa tuondoke na sisi tuende duniani.
Kabisa, of course. Naam.
Tunaondokaje? Tumejipangaje kibiashara kuweza kucompete na hao washikaji wakubwa zaidi?
Wenzetu wanainvest sana katika creativity ya uimbaji, lakini pia wanatumia lugha. Unajua wenzetu kinachotufanya sisi sometimes tunashindwa kusogea pale ni kwa sababu ya lugha wanayoitumia. Wanatumia lugha yao, lakini pia na lugha ambayo ipo karibu sehemu kubwa ya dunia ambayo ni Kiingereza.
Universal. Yeah.
So sisi tunatumia Kiswahili sana, wengi wetu tena elimu zetu sio kubwa, unaelewa, lakini tunajitahidi sana kufanya muziki mzuri, unaelewa, lakini tukipata pia watu ambao watatupa nguvu ya kutupeleka huko.
Yeah.
Unajua sometimes lazima tupelekane pia.
Yeah.
Ehe, akiwepo mtu let's say hapa Tanzania kuna kaka yetu ambaye anatuwakilisha kwa ukubwa. Na sasa hizo wameinuka wasanii wengi pia wanafanya vizuri ambao pia wanaiwakilisha kwa mataifa kwa ukubwa sana.
Yeah. Yeah.
So tukipata namba zikaendelea kuongezeka kule, unaelewa, wasanii wakawepo hata kama 20, 30, 50, maana wenzetu wanakuwa ni wengi, yani timu.
Yeah.
Yani kila siku anaibuka mtu ambaye yani hata ametoka ndani ya wiki unakuta dunia nzima anaweza kafanya kitu cha ajabu.
Yeah.
Wanajaza maarena huko. Lakini pia wanashikana mkono kwa ukubwa sana. Sasa sisi tukiacha yale mambo ya umimi,
Utimu.
utimu, kuto kusapotiana ile sijui, ya tukiacha tu hayo.
Yeah.
Sisi tuna kitu kikubwa, sisi tuna talent. Yani Tanzania nakuhakikishia kuna talent za ajabu sana.
Yeah.
Bwana, Tanzania kuna talent na mimi hapa na talent ya kuwapa watu pesa.
Ndio.
Naomba muda huu niutumie kwa kukuelekeza wewe msikilizaji ambaye siku zote mimi nimekuwa nikikwambia mengi mazuri ambayo yanahusiana na pesa, aka hela, aka money, aka faranga, aka mula, aka bwana.
Money. Kila kitu.
Bwana.
Mkwanja.
Sasa Helabet bana wanakuambia kwamba watakuwepo Sabasaba. Nilielekeza kwamba watakuwa banda gani na nini, nilisema nitasema hapa.
Yeah.
Ukiingia Sabasaba watu wa bodi ya michezo ya kubahatisha, michezo ya bahati nasibu, wanaitwa gaming board, watakuwepo, watakuwa na banda kubwa.
Yeah. Yeah.
So Helabet watakuwa ndani ya lile banda la michezo ya kubahatisha.
Yeah.
Umenisoma sijui. Na ukiingia kwenye banda la Helabet ni kwamba utakuwa unapata taarifa zote. Unajua kwenye mambo ya betting pia huwa kuna malalamiko. Oh, mimi mkeka wangu mbona niliupanga hivi alafu matokeo nikaona kabisa nimeshinda. Vipi bwana? Unakutana na wataalamu wanakuwa na majibu yote. Lakini kingine kizuri ambacho nataka nikwambie kutoka Helabet ni kwamba pamoja na kwamba ligi nyingi duniani zinaonekana kuwa zimeisha, lakini huwezi amini bado ligi nyingi zinaendelea.
Ndio. Zimeisha.
Sasa hivi kuna ligi hadi za wanawake zinaendelea.
Yeah.
Na vile vile kuna michezo ya timu za taifa zinaendelea. Kwa mfano leo hii kulikuwa kuna mechi nyingi sana zimechezwa za under 17, under 20. Ivory Coast leo hii ameshinda. Ameshinda, alikuwa Ivory Coast chini ya miaka 23, ilikuwa inacheza na Japani ya chini ya miaka 19.
Ndio.
Lakini Ivory Coast ikashinda goli 2-1. Panama chini ya miaka 23 ilikuwa inacheza na Morocco ya chini ya miaka 20. Game hii iliisha kwa 1-1. Umenisoma sijui?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mechi nyingi sana zinaendelea. Na wewe msikilizaji, cha kufanya sasa naenda kwenye website ambayo Daboy hapa anaitaja ambayo ni W
Bana www.helabet.co.tz. Cha kufanya wewe fika pale kama haujajisajili na itakuwa ni mara yako ya kwanza, basi unajisajili na utaulizwa kuhusiana na promo code. Make sure unaweka MJINI, yani mjini kwa herufi kubwa. Then hiyo promo code itakuwezesha wewe kupata bonus ya 100% kwa mkwanja ama pesa ambayo utakuwa umeiweka pale. Mzee wangu, huku ni kushinda tu.
Bwana, ndio maana tunasema
Mkeka wako ushindi wako.
Hey yo, what's good? It's your favorite girl Fina, aka The Melanin.
Napenda sehemu moja tu.
Sehemu gani?
Sehemu moja tu. Lazima nifanikiwe.
Kesho tuende kanisani. Kesho kanisani.
Sio mambo ya kwenda kanisani, usinipeleke kanisani. Lakini kwenye kufanikiwa hilo ni jambo ambalo halina kuombaomba sana.
Yeah.
Yaani ni lazima mtu kesho, ni lazima nifanikiwe.
Yes, kabisa. Naam.
Na trust me, siku zote ukiamini kwamba hiki nitaweza, unashangaa tu kinateleza chini, unaweza.
Yeah. Yeah. Unaweza.
Kabisa.
Lakini unatoka zako home, unasema bwana leo nimesha feli, utafeli tu.
Yeah. Yeah. Oh, utafeli babu.
So Walter Chilambo na Jux, bonge moja ya ngoma ya kuinspire watu
Yep.
Naam, naam.
wapambane alafu wafanikiwe, na kwa sababu tu kuna huyo jamaa leo yuko juu, au sio eh?
Ya Mungu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah.
Asante sana.
Sawa, tuko kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani na Walter Chilambo, lakini pia yuko wa baba, tukizungumza kuhusiana na mambo mengi yanayohusiana na jinsi ambavyo wanadhani BSS iliwasaidia wao Kibiashara?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwa na msaada gani kwao kibiashara?
Naam.
Yeah.
Huyu anasema Daboy na Sogi pamoja na sana Mjini FM.
Tuko hapa.
Devi Kantana kutoka Kimara Baruti. Lakini pia upande wa YouTube huyu anasema Sogi mwambie Wababa na Chilambo tunataka kolabo lao, tumesubiri kwa muda mrefu. DJ Mavitu, huyu anaitwa DJ Mavitu anasema nipo mawasiliano na wapata.
Yeah.
Huyu koroni kabisa.
Yani huyu jamaa amekuwa ni kama tulivyokuwa kwenye break alikuwa anasikia
Imeisha, tuombe Mungu tu imeisha.
Kabisa.
mlichokuwa mnaongea.
Yeah.
Black Moses anasema oye, naitwa Black Moses kutoka Mwenge hapa, niko na nyie mwanzo mwisho na wakubali sana. Lakini Tobadi anasema oya dogo hapa pande za Mwembe Chai Magomeni FM kwa juu mbaya, team kumaliza hiyo.
Mm.
Lakini Dickson Elias anasema na wakubali sana brother, anaitwa Dickson Elias pande za Kitunda, Bonge Movie. Sijui ndio Bonge Movie, sijui Bongo Movie.
Mm. Itakuwa Bongo Movie.
Mr. TZ kama kawa yupo anatusikiliza, alikuwa anazungumza kuhusiana na Tobo la Mjini, anasema ngoma nzuri.
Yeah.
Lakini Leonize Billionaire anasema sina usemi, shukrani sana Mjini FM kwa sapoti. Sawa, huyu anashukuru kwa kile kilichotokea.
Yeah.
Anasema nawaona, I go by the name King Valentino. Shukran sana, endelea kuwepo. Kwa hiyo pia msikilizaji unaweza kuandika chochote.
Nice.
Tuko na Walter Chilambo pamoja na Wababa, tunazungumza jinsi ambavyo wameweza kuwezeshwa kibiashara na BSS, lakini pia tuko na producer Tracks hapa.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mimi nataka niulize swali moja.
Naam.
Unauliza swali au tunajadiliana?
Nataka niulize swali ambalo baadaye tutajadili. Wasanii ama vijana wapambanaji wenye vipaji ambao wengi wao huwa mnakutana kwenye sehemu tofauti tofauti ikiwemo BSS.
Mm. Mm.
Huwa mna connect vipi? Kwa sababu kuna maisha yanayokuwepo ndani ya BSS, alafu na maisha ambayo yanakuwepo baada ya nyie kutoka kwenye ile jumba, au sio?
Mm. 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 Mm.
Huwa mna connect vipi? Kwa sababu mimi nashangaa hapa Wababa na nyinyi, yani ni kama hamjakutana miaka mingi sana.
Oh, sasa kaka unalijibu hilo ndugu yangu.
Mm.
Hapana, lijibu.
Yeah.
Kwanza sometimes harakati, unajua mimi niliamua kwa kuswitch upande wa pili na brother amesustain kwenye Bongo Flava, which is good, na kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
So kuconnect sometimes pia harakati ambazo tunafanya kimaisha mbali na muziki.
Mm.
Unaelewa, unakuta labda yana business nyingine sehemu nyingine upande mwingine kabisa na watu wa aina nyingine.
Mm. Mm.
Na mimi unakuta kwa sababu nimeshaingia kwenye huku kwenye utumishi, unakuta kuna mambo ya kitumishi tena makanisani nini, utasafiri, utafanya huduma hivyo.
Yeah. Nafahamu. Mm.
So unakuta kuto kuonana haimaanishi tuwasiliane.
Mm.
Namba yangu anayo, namba yake ninayo.
Yeah.
Tunawasiliana, akiweka status nitaona, au sometimes amenikumbuka huku kuna mchongo, ndugu yangu kuna mtu mmoja hapa. Kama juzi nakumbuka alinipigia kuhusiana na ndugu yetu mmoja tulikuwa naye kwenye Bongo Star Search.
Mm. Mm.
So that means tunakumbukana, lakini tofauti zinakuwepo kwa sababu ya zile harakati za kutafuta maisha.
Yeah.
Lakini tuna connect vizuri kabisa. Yaani kama kuna jambo tunataka tulifanye ujue kabisa litatendeka.
Hey.
Yes.
Connect kwa generations, kwa maana BSS iliyopita kwamba wewe siku leo hii unaweza kumcheki Jumanne Idi.
Sasa hapo unajua watu hao na sisi pia tulikuwa tunawashangaa.
Mm. Mm.
Sisi pia tulikuwa tunawaona. Unaelewa? Kama mimi ndo kabisa wengine nilikuwa nawaona, sijawahi ku experience hata kukutana nao kwenye maisha ya kawaida.
Yeah.
Nakumbuka kama Jumanne nilikutana naye, sio mwaka gani rafiki yangu. Muda mrefu sana. Kwa hiyo kuconnect nao kidogo inakuwa ngumu.
Mm.
Labda kama kuna issue ambayo inatufanya tukutane, labda kama bi mkubwa pale labda ana msimu mwingine, labda katuhitaji, hapo ndo tunakuta mara nyingi labda tunaonana hapo.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes.
Wababa, kuingia kwenye game baada ya kutoka kwenye mtikasi wa BSS, ni vitu gani ambavyo umeona hizi ni challenging kweli, kwa sababu unakutana na watu huku ni manunda?
Yeah. Yaani kwanza mimi nilikuwepo before ya BSS.
Yeah.
Tangu mwaka 2005 mimi nafanya hizi harakati na albamu yangu ya kwanza nimekamilisha mwaka 2008 pale Bongo Records.
Mm.
Na hata kipindi naingia BSS ilikuwa tayari mimi na single inaitwa Kitolondo ambayo nilifanyaga na Aslay mwaka 2011.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mchezo wa mtaani ndio ulikuwa maisha yangu.
Mm.
Nilipotoka ilikuwa naendelea na maisha yale yale.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sikuona ngumu sana kwa sababu nilitoka mtaani na nimerudi tena mtaani.
Yeah.
Nashukuru nimeongeza kitu ambacho pia kimenitengeneza, nimekuwa mkubwa zaidi ya pale. Ndio kitu tu ambacho nimekiona, lakini changamoto sioni kubwa sana kwa sababu kila kazi lazima umwage jasho ndio uweze kupata.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mimi naona nina deserve kutumia nguvu ili nifike.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi game ina mambo mengi.
Mwenzako kaona hawezi, kaamua aingie kwa Mungu tu, kwa sababu game inahitaji mtu akalale makaburini.
Kikaa kimya. Yeah.
Game inahitaji rushwa nyingi sana. Sasa
Inahitaji tufanye kiki.
Kwa kiki sasa Walter akaona mimi nikiwa mtumishi wa Mungu hata mtu kuniomba rushwa atakuwa naogopa, kwa sababu moja kati ya dhambi moja wapo ni hiyo ya kutoa rushwa.
Rushwa.
Kabisa kabisa.
Game ina mambo mengi sana.
Sana.
Maybe pia hiyo inaweza kawa ni factor ya kufanya Walter achukue maamuzi ya haraka sana kuweza kuhamia upande wa pili, kwa sababu ukiangalia lifestyles ya wasanii wengi ya Bongo Flava, huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, maybe ili trigger wewe kuweza
Kwa namna moja ama nyingine inawezekana pia kukawa kuna mchango wa hivyo vitu. Unajua brother hapa anaelewa kwa mfano kama kwenye yale makampeni bana, tulikuwa tunapitia mambo mengi sana. Manjiani humu, maajali sometimes nakoswa koswa, mara mwekee mawe, mara vitu.
Gogo liliwekwa ile moja, ile watu wakaanza, tunajua gogo limewekwa, tunaliona kwa mbali.
Yani unaelewa eh? Yani Yani unaona kabisa
Anaweza katokea mtu, baba yetu uliye mbinguni. Hey.
Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana ambavyo unaona kabisa mbona maisha pia ni ya mateso, kipaji cha kwangu mwenyewe.
Yeah.
So pia mimi nilikuwa sio mtu hivyo. Unajua kule pia kuna mambo mengi, lazima pia ujitie mzuka kwanza, kuna vibe kwanza kabla hujapanda stage studio.
Yeah.
Kuna wengine wababa ananielewa hivi vitu.
Yeah.
Tukitulia kwa umo ma MJ manini, tulikuwa tukitulia nini.
Unakula kitu kwanza.
Mimi nakumbuka nilikuwa kina Godzilla tulikuwa tunafanya nao kazi kipindi hicho yuko hai.
Yeah. Yeah, RP.
Kwa najua yale ma vibe, tulikuwa tunatafuta vibe ili tufanye kazi nzuri, tunaelewa. So mimi sasa ni kwa hivyo vitu kidogo vinanizingua. Inafika kipindi unaona mama hapendi.
Yeah.
Sometimes ukirudi nyumbani unaona kabisa huyu ameweuka huyu. Yaani huyu hayuko sawa huyu.
Yeah.
So hizo harakati kama hizo kidogo mimi nilikuwa, lakini haimaanishi kwamba wote walio huko wanafanya vizuri wanafanya hicho kitu. Wengine ni wastaarabu kama brother hapa mpaka leo tunamuona yupo, ni watu ambao wanajiheshimu, wana familia zao, wana watoto.
Huyo pombe hawezi kuacha.
It's okay.
Hey, yani tena mtumishi, tena mtumishi nihubirie chochote, mimi niko tayari.
Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Hivyo ni vitu vya kawaida.
Kwa sababu nikikumbuka hata kwenye maandiko tunaonyesha kwamba Bwana Yesu alikuwa mvinyo, anawapa watu kidogo anywe.
Mvinyo.
Isizidi kiasi tu.
Bwana, bwana. As long as simkeri mtu.
Yeah, sometimes
Sijakuta mtu anatetea kama huyu bwana.
Wewe unataka kuharibu shughuli bwana. Ngoja wageni waondoke. Kuna makonzi haya.
Mawili.
Unajua sometimes hivyo vitu watu wanatumia kwa sababu pia watu wengine anaamini anaondoa mawazo, anaamini ni sehemu ya kumfanya awe comfortable sehemu fulani, anaamini inampa ujasiri kwenye aina ya fulani. Sasa mimi nikiwa mtumishi hivyo vitu nikitumia naonekana nimechanganyikiwa kabisa.
Kwani wakati unaingia kwenye upande huu wa pili kuna kitu chochote kilikuwa kimekusurprise, like ukijaribu kucompare na huko unaona mbona kama ilikuwa tofauti sana?
Labda tu mapokezi. Unajua huku kidogo lazima uende straight.
Yeah.
Huku uongo uongo mwingi tunafanya. Unaweza tukaingia hata chupa tu ya chai nikamchungia huyo mama hapo. Unaelewa? Lakini kule lazima uende straight, lazima uongee kitu ambacho ni real. Yaani hutaki kufake, yaani huwezi kumuelezea Mungu kwa uongo. Si unanielewa?
Yeah.
So huku lazima ufanye kitu ambacho neno linakuongoza. Kama mimi ni mtumishi Mkristo, basi inabidi nifanye kile kitu ambacho natakiwa niwahubirie Wakristo na hata wenzangu pia ambao wanamwamini Mungu. Na kama ni Muislamu unafanya hivyo vitu, basi lazima uende straight, kwa sababu pia na ndugu zetu wako very straight kwenye imani yao. Si unaelewa? Kwa hiyo lazima ukiwa huku uwe ni mtu ambaye umeshikilia hicho kitu. Usiwe mtu wa ingia toka. Yeah, kwa hiyo nafikiri unanielewa hapo.
Of course, tutarajie tena kuona ukifanya kazi na Jux in a way kama vile ambavyo tuliona ilikuwa inafanyika previous.
Inatakiwa uwe hivyo. Sijajua, sijui kama Mungu ataruhusu, lakini nilistop muda mrefu, lakini ni mtu ambaye bado niko naye kwa karibu sana. So huwa zikitokea issue zake ana wimbo bana Walter, da hapa sielewi ndugu yangu. Mimi still ni mwandishi tu. Mimi huwa nilimpaga sharti moja kwamba nyimbo zako mimi nitaandika, siwezi kuweka matusi, nataka everyone aweze kusikiza.
Yeah.
Ehe, yani hivyo aweze kusikiza. Ndio maana hata zile sijui In Case You Don't Know, sijui sisikii, sijui ziko nyingi, nimeandika nyimbo nyingi sana.
Yeah. Nyingi sana. One More Night ile.
One More Night kitambo siku hiyo.
Yeah. Yeah.
Yeah, so maneno yangu tu mimi nikimpa labda aende huko akabadilisha. Akibadilisha mimi sipo, it's okay. I mean, lakini najua kabisa
Kwa hiyo kumbe Walter unakerwa sana na matusi, wasanii wanaweka matusi kwenye nyimbo zao.
kwa sababu kuna watoto unajua. Sasa kama ukiwa unaweka matusi kwa aina nyingi, watoto hao wanaokuwa sasa hivi anaamini akifanya mziki wa aina hiyo ndo mzuri. Sasa kama nyota zikikaa zinafanya huo mziki ambao una maneno machafu ndani, yani kiasi kwamba tunashindwa kukaa na watu wazima tukasikiliza, kuna kauli unaona Niko na mshua, kuna muda unaona noma. Likipita hilo neno natamani umsemeshe mshua hata habari ya michezo, hata kidogo lipite huko neno.
Yeah.
So inakuwa sio kitu kizuri kwa sababu generation inayokuja watoto wana talent sana. Kama wewe mkubwa ukiwa juu, ukiwa unatumia maneno ambayo sio ya kufanya jamii ifaidike na hayo maneno, ikiwa ni maneno ambayo yanakwenda kwenye kuhimiza zaidi uchafu, yule mtoto anaenda na hiyo mentality anakuwa nayo. So akija kukaa kwenye kipaji chake, ukija kumsikiliza akiwa anaimba, nakwambia 80% utasikia anaimba mafumbo yenye maneno ambayo hayapendezi kwenye jamii.
Yeah.
Kwa sababu anaamini nikifanya hivyo ndio nyimbo yangu itahit.
Kwa hiyo Okay, kwa hiyo wewe are you okay na situation ambayo Jux hakuweki, like asemi kwamba bana ngoma hii imeandikwa na Walter?
Yaani okay, na mimi ndo wa kwanza kumwambiaga hicho kitu. Mzee, fanya kazi yako, mimi si ndugu yako, tumekubaliana huko, ulinilipa hela, si ndio? Basi just go. Wewe fanya kazi yako, kama utatamani kusema mimi akinizuru kitu, lakini sihitaji. Yani wewe fanya, kama umeandika wewe fanya hivyo. Lakini si tukiwa huku nitamsupport sehemu ambayo mimi ninaweza, na yeye pia ni mwandishi mzuri ujue. Nitamsupport pale ambapo amenihitaji nifanye kitu chake. Lakini kama mimi ataje asitaje, mimi I don't care, kwa sababu sio kitu ambacho mimi nakifuatilia.
Lifestyle yako, lifestyle yake ndugu yako, hebu irate kwenye 1 mpaka 10.
Kwenye namna gani? Labda umenichanganya kidogo.
Jux unamjua. Mpo mwenyewe juzi alitoka kwa nani? Unajua mpo huyu yuko karibu na Jux kitambo, tangu kipindi kile na Vimani, ndio?
Yeah, kabla hata hawajawa pamoja. Bwana Juma tena chinga na noma.
Anamjua Jux. Niambie kuhusu zile perfume.
Kwanza ni jamaa mmoja very bright. Nafikiri brother atakuwa anaelewa.
Alafu ni hip hop sana. Yaani ni hip hop, yani sio yule mlamba lips watu wanaomuona kwenye mavideo.
Yes. Yes.
Kuna
Kabisa vile unavyomuona Jux kwenye picha zile ni kazi.
Zile ni kazi.
Yaani pale nakwambia yuko kazini. Yaani kwenye swala la branding yule jamaa yuko vizuri hapo. Lakini yule jamaa ni hip hop. Unajua watu wa hip hop wako real sana.
Yeah.
Ukiwa naye nje ya mic, ukiwa naye nje yani ya kazi yake, utamwona jinsi gani yuko real, yuko very charming. Afu ni mtu mmoja ana huruma sana, ni mtu mmoja anapenda kushauri. Yaani akikuona huko na namna fulani atakuchana tu. Ah, mwanangu sasa ndo nini? Au ndo muziki kaka? Vitu fulani anapenda. Yaani ni mtu mmoja poa sana ukikutana naye.
Yeah.
Yeah.
Unatamani siku moja Juma Jux abadilike na aingie kwenye upande wa pili?
Hata Mungu angekuwepo hapa anatusikia kutujibu. Mungu anapenda sana kila mtu awe kwenye njia yake. Mungu ni Mungu wa wivu ambaye anatamani kila mtu asipotee na mambo ya kidunia. Mambo ya kidunia ukiyaendekeza sana yakikuvaa vizuri, basi ujue yani maisha yako yako 50-50 nje ndani. Yani kama Mungu, ndio maana anasema ukitaka kuwa baridi basi kuwa baridi.
Yeah.
Ukitaka kuwa joto kuwa joto, lakini unapokuwa vuguvugu kuna sehemu utakosea njia tu. So yani I wish kama ni kwenye dini yake au huko mpokee Yesu kama mimi hapa, mimi nimeokoka kabisa.
Yeah.
So napenda kama mtu anapotaka kuja huku basi awe amemsikia Mungu mwenyewe au Mungu mwenyewe amemsemesha. Ukija kwenye injili kwa miemko hauwezi ukasustain. Mimi sasa na miaka 7 ningeingia kwa mihemko kama si Mungu mwenyewe ameniita nifanye kazi, sauti yangu ikatumike kuhubiria watu, basi muda mrefu sana ningekuwa nimerudi huko, kwa sababu nilikuwa na kila kigezo cha kurudi huko. Kwanza nilifika huku watu wanakutenga kwa sababu umetoka kwenye Bongo Flava, au wanaamini wewe ni au huyu tukiimba naye huyu miayusho huyu.
Kaja kibichongo.
Yes, ukifika huku kuna upendo fulani unaukosa kabisa, which is ulikuwa unajua nikienda huku nitapendwa zaidi.
Yeah.
Yaani kwamba da watumishi watanipenda, watanipokea vizuri. So ukikuta hizo picha tofauti na kuhakikishia. Sisi Bongo Flava tunakuwa tuna unafiki sana.
Yeah.
Lakini pia huwa tunasapotiana sana.
Ndio.
Yaani tukiamua kumbeba mtu kusupport, yani kwenye show yake watu wote watakuja. Hata kama atakuwa mnafiki kivyake, lakini ndio umeshafika hivyo. So inaonyesha ni upendo. Hata kinapotokea swala la msiba, utaona kuna love moja ya sio ya kawaida.
Yeah. Hebu mshauri Jux kama mshikaji wako. Mshauri kitu chochote ambacho wewe huo unakerwa nacho sana kutoka kwa Juma Jux.
Hivyo ni vitu
Ukiondoa la kuoa.
Ndugu yangu, hapo unatengeneza matatizo. Kama nimshauri kitu ambacho No, Jux anapokea sana ushauri, anapenda kusikiza ushauri, lakini I say hapo naomba tuliache tu.
Kwamba ashauriki.
Nimesema mbali na kuoa.
Mbali na kuoa.
Kwamba bana Juma uoe.
Kama sasa ni mshauri kitu gani hapo? Kaka hapo sioni la kumshauri.
Kwa hiyo unamwacha apotee.
Jamani, kwa sababu tu ya muda, kabla sijafunga huu mjadala, naomba tu baba nisikie kwa sasa hivi nini ambacho unakifanya.
Yeah. Ndio.
Huyu jamaa tunajua shughuli zake hapa, ametoa makazi na watu wanakimbilia.
Ni mbio mbio.
Upande wako wewe ukoje?
Mi bado naendelea kufanya muziki na yeah.
Kufanya muziki tunajua unaendelea kufanya.
Na una ngoma mpya.
Na ngoma mpya, yeah.
Yes, mimi natamani kujua ngoma mpya inaitwaje?
Ngoma mpya inaitwa Turudiane.
Turudiane.
Yeah.
Ambao umefanya na
Nimefanya na producer Tracks, Allen Tracks ambaye ndo niko naye hapa.
Yeah.
Yeah.
Na inapatikanaje ama ina video?
Inayo, iko na lyrical video ambayo nimeupload, nimeitoa juzi. Kwa hiyo ipo na ndio ipo kwenye taratibu zingine za kuipromote zaidi.
Ipo kwenye taratibu nyingine za kupromote zaidi.
Yeah.
Sawa, na iko YouTube, si umesema hivyo?
Yeah.
Turudiane. Sawa, mimi mdako yani natamani tu fast hapa ni tuone kitu. Sawa Daboy.
Yeah.
Tunamaliza show yetu, lakini tulichojifunza hapa ni kwamba pamoja ni kwamba BSS watu wanaenda kibiashara, sasa inabidi wao pia wawe na
Yeah. mtazamo mwingine.
Wawe sio mtazamo mwingine, wajiongeze.
Wajiongeze.
Wajiongeze, wajue nini ambacho wanakifanya baada ya hapo.
Yeah, mimi nimependa the way ambavyo Kayumba Associate ameweza kutumia tricks tofauti tofauti za kuendana ama kucope na namna ambavyo wasanii sasa hivi wanaenda. Na unaona ameweza ku chip in chap sana na kuweza kuendana na kasi.
Yes.
Yeah, sure.
Yes, kuna wengine pia wanafanya hivyo vizuri sana, wengine kama hivyo kina Walter mnaendelea kupush namna ambavyo inatakiwa.
Naam.
Ni namna tu watu wanatakiwa waendelee kuweka sawa au kujiweka sawa, soma game vizuri na kujua namna gani ambavyo tunaweza tukamove kutoka hapa kwenda international levels, au sio?
Yes.
Hivyo ndo namna ambavyo inakuwa na hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa. Bana producer, wewe ni mtu wa muhimu sana.
Yeah, sure.
Hebu sema chochote pia kuhusiana na hichi kama kwenye namna fulani ya kufunga.
Okay. Kwa BSS, kwa maana wanaotoka BSS au okay, vipaji, okay.
Vipaji,
Yeah, mimi ninachofikiri pointi kubwa watu wengi ambapo wanafeli ni pale katika watu hawapendi kuchangamana. Yaani unajua ukiwa ni mtu wa watu, ukiwa unapenda kujichanganya na watu, utajifunza vitu vingi. Utajua sasa hivi mziki unaendaje, yaani utajua kila kitu.
Yeah.
Unajua eh? Lakini ukiwa ni ule mtu wa kuwa peke yako peke yako, unajikimbia kimbia nini, unajiogopa ogopa, huwezi kujua vitu vingi kwa sababu wanasema kaa na watu ili ujue vya watu.
Yeah.
So mimi nafikiri kwa wanaotukua wanatoka BSS, vipaji ambavyo tunavipata kutoka BSS na mashindano mengine, ile wachukulie tu kama ni moja ya spotlight ya wao kuonekana kupitia sanaa yao.
Yeah.
Lakini ili uweze kufanya vizuri katika mainstream ni lazima uingie ndani. Utaingiaje ndani? Jichanganye na watu. Yaani unajua ukishajua the way vitu vinavyoenda ni rahisi sana.
Yeah.
Wasanii sio kwamba ni watu ambao labda ni watu fulani hivi ambao hawaongei na watu, hapana. Ni watu ambao tunaishi nao kila siku, tunaishi nao. Kikubwa tu ni wewe kujua tu kwamba watu sasa hivi wanafanya nini. Sasa utajuaje? Inabidi uwe na watu. Mimi nafikiri wengi sana wanapofeli ni hapo, kwa sababu mtu akitoka kule, lesi ndo kashinda, anakumbatia kibunda, anapoa kwanza.
Ujiongeze.
Hapa sasa nafanyeje? Hapa inabidi kwanza nikaenda mashamba sijui nini, anasahau kabisa. Yeah.
Sawa, yule pale ni Walter Chilambo, yule pale ni producer Tracks, yule pale ni wababa Samboy, eh?
Yeah.
Yeah, wababa sana.
Yule pale ni Dasiri Boy in charge kamishna, mimi hapa ni Sogi.
Some boy fulani hivi.
Leo tulikuwa pamoja sana, lakini naomba sana siku ya kesho bwana turudiane.
Yeah.
Unaona bana, kama leo tulikuwa pamoja basi kesho turudiane pia, ili mradi aweze mambo kwenda sawa.
Yeah.
Usiku mwema. DN anakuja hapa, wababa ndio huyu anamaliza show yetu.
Wababa huyo. Turudiane.
Turudiane kesho.
Bana, kesho tutasomana kwenye Work Wednesday.